Wakati picha hizo zitakapoimarika. Kwingineko, washikadau wameonyesha hasira kuhusu unyanyasaji unaofanyiwa mtoto wa kike na wanawake, wakitoa wito wa mkakati wa kuchukua hatua nyingi ili kukabiliana na uhalifu huo. Wakiwa wametembea kwenye mitaa ya mji wa Kisii kuadhimisha siku 16 za uhamasishaji kuhusu jinsia, washikadau walipongeza juhudi nzuri zilizofikiwa katika kupigana na unyanyasaji wa kijinsia licha ya kuwepo kwa baadhi ya mifumo ya uhalifu. Mkurugenzi wa masuala ya jinsia katika kaunti hiyo, Leleu Kipkemoi, alilalamikia vurugu dhidi ya watoto na wanawake wasioolewa ambao wamefukuzwa nyumbani na kupokonywa ardhi ya familia.
We affect numerous people in the society, and women and children suffer the most. So as the county, we stand to support the people. We are working to support the survivors. The people who are being affected the most, the women who are voiceless, who cannot reach here.
Tunajua kwamba hata katika eneo letu la Kisii kama Kenya, kila mahali visa vya gender based violence hasa kwa wanawake huwa zimekithiri sana. Mara nyingi hapa tumepata visa ambavyo labda unapata wanawake labda wenye hawajaolewa wanalia ya kwamba wamefukuzwa manyumbani kwa sababu mandugu zao ama hata wakati mwingine wazazi wao unapata wanafukuzwa, wanaambia hamna share ya shamba, so wanakuwa na shida kama hizo.
Lately in the country, you've seen a lot of femicide going on. We've seen a lot of killings going on. We know of so much female genital mutilation. Let us be each other's keepers. If you know your neighbor is being hurt, do not keep quiet. If you know a relative, if you know a friend, mostly gender-based violence victims are not able to speak for themselves. If you're able to speak for them, let us be able to do that, and let us be each other's keepers as we continue saying no to gender-based violence.
Kwingineko, mtazamaji, jaji wa mahakama kuu Bahati Mwamuye.